Walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Nilishuhudia baba alilala kuamka ikawa ni tatizo, wakaomba mpaka wakachoka. Wengine walikuwa ni maadui kabisa. Kulikuwa na mzee, niseme ni baba fulani, nilikuja mazingira haya hapo juu, na wengi wakawa wanaendaenda wanasema kwa nabii, wakawa wanaenda na mke wake tuliwahi kuabudu naye hapa, akakutana na Mungu ila hakurudi. Alikuwepo mama mweupe hivi, alikuwa anauzauza na uji miaka ya nyuma. Sasa wako hapa, nabii ameomba mpaka ametabiri mpaka ikashindikana mifupa kutembea, na baadhi ya watu waliamini kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ikashindikana, mtu anataka kufa tu sasa. Walikuja na huyo huyo nabii na wengine, yaani kanzengo ka hapa juu, walitokezea kwenye mwembe wetu hapa, msururu hivi, wamebeba baba mzima, wamebeba. Sijajua wangapi walikuwepo hiyo siku. Alikuwepo hiyo upendo, ulikuwepo, alikuwepo na Pita yule mdogo, alikuwepo na Yusufu ndo alikuwa kameramani, anakoroga tu anataka kukata roho mpaka hapo kwenye kamjengo kalipokuwemo, yuko kwenye kaptula baba mzima alikuja kuamka hivi yuko chachi. Unajua kukwama sio kazi ngumu sana, kwani ilikuwa kazi sasa, kwa sababu amekuja kwa mtu mwenye zamana, mwenye nafasi ya Mungu, ilikuwa kazi ndogo. Na ilipofuata ibada iliyofuata, Jumapili alikuwepo akatoa na ushuhuda mpaka leo. Wakati mwingine wanamuona anajifanya hajaniona, na mimi namsaidia. Mimi nikiona hutaki nikuone, nakusaidia. Na mimi.